Sasa leo twende kuangalia kuhusu kufuta storage, yani kufuta sehemu ya hifadhi yako kwenye simu kama simu imejaa. Sio kufuta ile direct kabisa, labda vitu nini, kuna ile sehemu tunaita cache. Sasa ile inabidi uende kwenye setting, halafu unatafuta sehemu imeandikwa storage au hifadhi kwa Kiswahili, hii hapa unafungua. Unaona sasa hii hapa, hii ni RAM, haina shida. Kuja hapa kwenye internal shared storage. Sasa hapa kwenye hii storage unaibonyeza hapa, inafunguka. Sasa storage ikishafunguka, unaona hapo ina asilimia 74, ina maana imejaa. Umeona kama unavyoiona, hizi ni picha zina GB 5, miziki na GB 1, games hivyo. Sasa ukija kwenye hii system storage, hii ni sehemu ambayo ni files ambazo zinaicontrol simu. Kwa hiyo hapa hapana shida. Haya, kwenye files hapa ukifungua hapa ni picha zile zilizopo, video nini, unaweza za kwako. Sasa hapa ni matumizi binafsi. Sasa tukija hapa kwenye other apps, kuna baadhi ya application unakuwa nazo kwenye simu zinaenda yani una download application na labda ina MB 30, lakini kwa sababu ya kazi zake anazozifanya unakuja kushangaa inajikusanya, inafanya inahifadhi maficho ya storage, unashangaa inakuwa na MB nyingi zaidi. Kwa hiyo unapafunua hapa kwenye application ina load. Ehe, mfano sasa umeona kama hapa zimefunguka application zilizopo. Unaona kwa mfano kama hii TikTok hii hapa umeona ina GB 1. Haya, unapafungua sasa, angalia pembeni hapa, hizi ni storage. Application size ni 298, user data 742 megabyte. Sasa hii cache hii ni maficho ya hifadhi, yani ni storage ambayo imejificha, ina MB 121. Kwa hiyo total kabisa ni GB 1. Kwa hiyo sasa hapa tunaenda ku clear hii cache, unaibonyeza hapa clear cache. Umeona imefutika hii, unaona ilikuwepo ni MB 121 imekuwa sifuri. Ukitaka ku clear storage unabonyeza, lakini nakwambia all this app data will be deleted permanent. This include all files, setting, account and database. Kwa unaangalia kwamba ni potezee ipi niache ipi. Ehe, tufanye na clear cache, umeitoa hiyo. Kwa hiyo unakuwa umeipunguza nini hifadhi yake. Haya, sasa ngoja ni clear na hii databases, files. Haya, umeona computing, clear storage. Kwa hiyo kama unavyoona user data ilikuwa ni 700 na ngapi, imepotea. Cache imepotea. Kwa hiyo hapa sasa hivi ilikuwa ni GB 1, angalia TikTok hii hapa, hii hapa ilikuwa ni GB 1, sasa hivi imekuwa ni 298 storage peke yake. Kwa hiyo hapo unakwenda unapunguza nini, una clear application storage zinazokuwa zimejaa, unazitumia zinaficha vitu na kujazia simu bure. Haya, nyingine hii hapa, unaona na yenyewe ni hivyo hivyo, application size hiyo 169, user data 498, cache kwa kama kawaida na clear cache, clear storage. Haya, manage hiyo, we clear data. Haya, Computing kwa hiyo ipo ina clear, naona haya tayari imeisha. Kwa ukirudi hapa imepungua, imekuwa na MB 25.
Kwa unafanya process zote hivyo, haya hii share list. Kwa procedure ni hiyo na clear. Kwa nafasi yote inaisha. Kwa hapo unakuwa umejitengenezea, naona zote hizi clear cache, huyu unabonyeza tayari, clear storage.
Nataka nilewe mpaka asubuhi.
Kufanya hivyo
Nataka nilewe.
bado ina load inaendelea hapa kama unavyoona hii recomputing storage tayari kuisha, unaona. Kwa hiyo hiyo ni nzuri zaidi.
Nataka nilewe.
Umeona muda ule ilikuwa na asilimia 74, nimefuta nimepunguza, imekuwa na asilimia 70, imebaki asilimia 70 kutoka kwenye 74.
Nataka nilewe. Nataka nilewe mpaka asubuhi.